Me the way. Arusha mpira kwa Mwamba Lusaka, Chama Clatous cheza na Saido, inawekwa pasi kwa Jean Baleke. Baleke anachezewa foul, lakini bado mali kwa Simba. Amuzi anarejesha mpira kwamba faida imepotea. Haukuguswa mpira, uliguswa mwili wa Jean Baleke. Mpira tayari ushatengwa na kinachopaswa ni mwamuzi tu kuhesabu ni nani ambaye anakwenda kupiga hiyo foul, Chama ama Saido. Anaenda Chama! Mwamba Lusaka, Triple C anafanya ambacho anakifanya bora mara zote. Inapigwa foro ya moja kwa moja kwenda kutikisa kamba za Horoya. Mpira ambao ulipigwa na Mwamba wa Lusaka ilinyooshwa na kupimwa kipimo ambacho huwezi kukataa. Ile pima maji ile alirejeshwa darasani, mlinda mlango anakuambia kaa chini. Mwamba wa Lusaka, bao lake la pili katika michuano hii, pengine ni bao lenye thamani kubwa kwa wana Simba, bao la kuwavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anawatanguliza katika hatua kama hizi, mchezaji mkubwa ndipo huonekana. Haya, kwenye nafasi, show me the way, inawekwa pasi nzuri tena, Kibu Denis unamtoka Jean Baleke. Yes, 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 ni Simba! Watoto wa Msimbazi wanaweka chuma cha pili. Jean Baleke Otoho anaorejesha kati ya Horoya, anaambiwa kinachofuata sasa ni staili ya kininja. Kipi afanye kingine ambacho amepewa jukumu la Simba? Hiki ndicho ambacho wekundu wa Msimbazi walikwenda TP Mazembe na kuitaka huduma yake. Ilipokewa pasi nzuri na Shomari Kapombe, akaitenga kwa Kibu Denis, ukashindwa kukaa kwenye mikono ule mpira, eneo ambalo ulimkuta Jean Baleke akausukuma na kwenda kwenye kamba. Bao la pili, Fox in the box, hat-trick dhidi ya Mtibwa Sugar, na tayari anafungua akaunti yake kwenye michuano ya kimataifa akiwa na wekundu wa Msimbazi. Mchezo wa kwanza Simba ambao wanafunga mabao zaidi ya mawili, tayari wanatangulia. Shabiki wa kutosha kila bao ambalo Simba watafunga, akiunga juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan ambao anasema kila bao ni milioni 5, yeye anasema ni 500,000 kwake. Chimba madini wa Geita huyo. Kadi ya njano naambiwa ni penalty ambayo anapata wekundu wa Msimbazi. Haya, Shomari Kapombe alianzisha, amuzi ameona mkono wa Abdullahi Kamara ukiwa juu na mpira kwenda kugonga, akikamata mpira ule Mwamba Lusaka. Ahmed Chengerwa na ufuatilia huu mchezo kwa ukaribu zaidi. Haya, Mwamba Lusaka anatenga boli. Mwamba Lusaka anatenga boli, imruhusu aweze kupiga huo mpira. Haya, Chama Clatous, huyu ni mchezaji ambaye katika vitabu vya historia ya wanasimba na pengine atakumbukwa zaidi Historia yake itasimuliwa baada ya miaka na miaka, itasimuliwa baada ya miaka 10, baada ya karne na baada ya kipindi kirefu zaidi ya hapo. Amekuwa jiwe kuu na huibuka pale ambapo Simba wamekuwa wakimhitaji zaidi. Bao la tatu, anaweka ule mpira kwenye kamba licha ya kuonyesha jitihada za kuelekea mpira ambapo umeenda. Mohamed Kamara anashindwa kufika eneo ambalo Chama ameuweka ule mpira. Simba wanaweka kamba tatu na wanakwenda kupasha kwamba wanafanya mazoezi katika mchezo huu. Haya, anapitia Kibu Dennis Prosper, anachoma, inawekwa pasi nzuri ndani kule, anapangua mlinda mlango kwenye nafasi tena. Haya, Ntibazonkiza Mwamba wa Lusaka. Kip, oh! What a goal! Bao zuri sana kutoka kwa Putin, zimeguswa pasi nzuri sana na Simba, zimehesabiwa zikahesabika. Sadio Kanouté anaupeleka mpira ambako mlinda mlango alishia tu kutazama wapi aende. That touch, ile touch ambayo pengine kasi ya Oloya inaweza kupungua sasa. Alifanya kazi nzuri Kibu Dennis Prosper, mpira ambao kuna Saido, naye Mwamba Lusaka akasema hapo siwezi kufanya kitu zaidi ya kuutenga ule mpira kwa Putin ambaye anaachia fataki kali, fataki ambalo mlinda mlango alishia tu kutazama, na yeye anaruhusu bao moja. Aliyetoka matatu alikaa kwake, lakini kwa huyu